Welcome guys to IANO Media. So bado niko mtaani, nakutana na ma youth hapa hivi waniambia challenge zao kama vijana wanapitiaje. So niko na dadangu hapa na niko na ndugu yangu hapa. So ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Duncan Ominde. Mimi ni mkazi wa hapa Magongo tu. Hapa ndo maeneo, mimi natoka hii mtaa tu hapa hapa.
Na dadangu anaitwa nani?
Naitwa Eva.
Unatoka wapi?
Natoka Bamburi.
So kuna hii issues ambazo zina affect vijana hapa nje. So labda unaweza tuelezea ni issue kama gani, kama msichana, labda wasichana zako pale nje.
Kama vijana tunakumbana na mambo mob. Sisi haswa madem like mahusiano, kiuchumi, na kadhalika.
Ah, hiyo kadhalika hiyo.
Haswa katika uchumi kuna wengine hawezi jiweza na kuna wengine pia wanatoka background down, so hawezi, hawana ile tabia ya kuombaomba, so wanajitegemea kupitia social media, kupitia groups kadha, groups za madem, groups za ministry, groups za tofauti tofauti, hivyo.
Na yeye ndugu yangu.
Challenges zenye za face mayouth ni hapo kwa upande wa kazi. Kazi zimekuwa kidogo sana, mpaka sisi wenyewe pia twaumia. Inabidi tuna hustle hustle, lakini bado hiyo kipato ni ndogo. Na ingine about mambo ya kutumia hizi vitu madrugs. Hao vijana wameingia huko sana mpaka hata wanasahau mambo yao, wanajisahau. Sasa tunaomba yani kuchange, yani kubadilike, yani vijana watengenezewe kazi, alafu waelimishwe kuhusu mambo ya madhara ya kutumia hizo mavitu. Hiyo ndio yangu.
So dada, umesema una mahusiano. Labda unaweza niambia vijana tuna kama pale kwa love. What are some of the challenges affecting love in Kenya?
Kupitia mahusiano, tunaweza sema kuna like age differences, kuna mapato tofauti tofauti, like kama boy akikuja kwa approach unajua vile anavyopitia, so kuna wengine hawataki kustruggle cause life yao washajijenga, washakuwa independent, so hawezi tegemea mwanaume. Na kuna wengine pia hawajui relationship, napata wame make mistakes na kuja kurecover it's too late. So relationship si easy, si rahisi.
So umesema na what about nini kitu kama finance nini hizo utaongeleaje? Juu nyinyi mademu pia mnataka watu ambao gold digger nini, mtu ambao
Gold digger ni wabaya.
Eh,
Gold digger ni wabaya. Ni wabaya,
ni wabaya.
Ni wabaya.
We, na mashuga maana unajua siku hizi nini vijana wamekataa kuoa na wasichana wamekataa kuolewa. Wanataka wao waprovidiwe.
Kuoa na kuolewa ni process pia, kwa sababu kuingia katika marriage ni kama kuingia katika contract. Ni kitu ambayo utaitoka, ni kama kifungo umejiwekea mwenyewe, so wanaepa. Na so kama ni sugar daddy wanataka vitu free, so ukipata vitu free, si utakuwa tu pia na yeye akujenge na ni akaa ka booster, najiboost kidogo. So watu wavivu shauri yao wa work hard. Life is tough by the way.
Okay. Unakubaliana naye?
Hiyo sikubaliani.
Eh.
Mambo ya gold digger, mambo ya masugar daddy, hiyo Mtu aoe, aanze familia sasa.
Eh. Ah. Lakini swali ni wasichana hawataki kuolewa na vijana hawataki kuoa, wanataka waekwe.
Hiyo kuwekwa ni mbaya sana. Hata hautafikiria, yani utafikiria mambo yako, kununua mashamba, nini, ujiprovide wewe mwenyewe, kujitegemea, itakuwa ni mbaya. Umewekwa hapo, hiyo mama akifa, haya mali zichukuliwe na mandugu zake, utabaki wapi? So utabaki mtaani, utabaki hauna chochote. Sasa ni mbaya hiyo. Wewe tafuta pesa zako, ujikimu mwenyewe.
Okay, so ile kuna issue ambayo ya financial bill. So umesikia kwa nini last week wabunge walikuwa kotini, walikuwa pale bungeni wakisema hiyo na financial bill. Je, kwa maoni yako hiyo financial bill kuna venye imetouch sekta ya vijana ama wapi
Imeharibu kila kitu kwa vijana.
Hivyo tu.
Imeharibu aje na kama kuna hizo nyumba zinatengenezwa ita provide kazi?
Eh?
Si kuna hizo nyumba zinajengwa. Vijana tena watajiriwa pale kama wafanyikazi.
Eh.
Sio ni creating job employment ama unaonaje?
Eh. Eh, hiyo ni creating job opportunity, lakini usitegemee mahali pamoja.
Na wewe?
Hiyo mi siamini bado serikali. Serikali bado kuna venye yani hawatupeleki vizuri. Hii mambo hiyo financial bill hiyo, sidhani kama itasaidia vijana yani. Itatuumiza pia sisi vijana. Wale mahasela nini watakuwa wanapata shida. Sasa wafanye watenge tu mambo ya vijana kando na hiyo mambo yao pia waweke kando, na ndio tutafaidika. Lakini hiyo mambo yao sijui financial bill haitatusaidia.